Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Moja ya watu ambao wamekuja kumaliza ule utata wa Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady, hapa naweza nikamzungumzia meneja wake ambaye nimekuwa nikimwamini sana, Mr. Sallam SK. Yeye kwenye masuala ya utoaji wa taarifa amekuwa hana longolongo hata siku moja. Kwa sababu gani? Yeye utoaji wake wa taarifa umekuwa ni wa uhakika zaidi, lakini pia vilevile kwenye kila ambacho anakifanya huyu bwana ameendelea kuweka umakini ambao kiukweli mimi naendelea kumpa heshima za kutosha sana. Bwana Sallam SK ameweza kufunguka jambo kubwa na zito ambalo kila mmoja alikuwa hatarajii kuweza kulisikia. Na moja ya vitu hivyo ni kutokana na ujio wa bibie Zari Hassan the Boss Lady. Na hapa hapa Matukio Online TV nimekuahidia kwamba utapata taarifa zote, kwa sababu hawa watu wamejaribu kuweza kuteka mtandao kwa sasa, kwa sababu kila kona unayopita basi taarifa kubwa ni Esma, ni taarifa kubwa ni kwamba Zari the Boss Lady pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Mimi nimekuwa nikimuita hivyo kwa sababu ya ufanisi wake wa kazi. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Bwana Sallam SK ni moja ya mameneja ambao wanafanya poa sana kazi zao, na amekuwa akimanage Diamond Platnumz kwa muda mrefu baada ya kuungana na mameneja wawili ambao ni Mkubwa Fella pamoja na Babu Tale. Lakini awali naweza nikasema Sallam SK hakuwa ameingia sana kwenye hili jambo. Hapo awali alikuwepo Babu Tale ambaye aliwahi kufunga safari yake na kuelekea mpaka nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kumsetia kijana wake masuala mazima ya mahusiano yake, lakini pia vile vile kuweka mambo sawa pamoja na familia yake, hususan bibie Zari. Kipindi kile alikuwa amechafukwa nyongo na hivyo hakuwa akihitaji kuweza kusikia jambo lolote lile. Kwa hivyo Babu Tale alifunga safari na kuelekea nchini Afrika ya Kusini, ambapo huko alipofika aliweza kukutana na mambo mengi, lakini changamoto siku zote zinatokea. Na Babu Tale alikutana na vigingi vingi, lakini mwisho wa siku baada ya kurudi hakuweza kutoa taarifa yoyote au mrejesho, na wengi wakasema amefeli. Sasa nini Sallam SK ameweza kuzungumza siku ya leo? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sallam SK ameweza kutoa ujumbe mzito kidogo. Amesema hivi: mimi kijana sijaelewa, ndio umerudisha majeshi kupitia kisingizio cha watoto au kweli umewamisi watoto? Hilo lilikuwa ni swali Diamond Platnumz. Maana yake hapo Sallam SK ameweka kuna kitu kile tunakiita dialogue ambacho kama kweli ulikuwa una masuala ya shule kidogo utakuwa umekipata hicho kitu, lakini pia vile vile hii inaweza nikasema kwa Kiswahili inaitwa mjadala au majadiliano. Kwa maana ya Sallam SK ameuliza yeye swali lake anasema, kijana sijaelewa, ndio umerudisha majeshi kupitia kisingizio cha watoto au kweli umewamisi watoto? Diamond Platnumz anajibu anasema hivi: unajua Mendez, vitu vingi huwezi kuelewa, mimi napenda sana watoto wangu. Mendez pia akauliza kwa maana ya Sallam mwenyewe, sasa najua unapenda watoto wako, ila swali langu hujalijibu bado. Hapo nimekuja kugundua kitu kwamba Sallam alikuwa akijaribu kuweza kufikisha ujumbe ambao lazima utumie jicho la mbali zaidi, na wale wang'amuzi wa mambo wanatambua kwamba hiki ni nini hasa. Lakini nakuja kusoma comments ya mtu mmoja hapa, Mbosso Khan Mshedede anasema eti kaamka anakunywa supu alafu watoto wanakunywa soda. Mendez, we mtu mzima bwana, bila ya shaka unajua maana ya kunywa supu asubuhi. Ina maana kwamba hapa ni majibu yamepatikana sasa, kwamba kwa nini Simba anywe supu asubuhi na watoto wake wanywe soda, ili hali kwamba hatukuweza kumuona mama akiwa anakunywa, alikunywa nini yeye wakati wa asubuhi. Hii ni dhahiri kwamba Mbosso Khan Mshedede, mkali wa mashairi, ameweza kumaliza na kung'amua kile kitendawili cha Sallam SK ambacho alikuwa amekiweka au wengi walikuwa wanajiuliza. Lakini Mbosso hakuishia hapo, akaweka emoji za kucheka. Lakini Sallam SK alikuja kumjibu Mbosso kwa kuweka emoji ya mtu anacheka, lakini mpaka machozi sasa yanamtoka.
Ina maana kwamba haya ni majibu, watu wanajaribu kuweza kufikisha ujumbe. Awali Diamond Platnumz alikili na kusema kwamba yupo single, lakini pia vile vile bibie Zari Hassan the Boss Lady na yeye alisema yupo single. Ina maana kwamba hili lilikuwa ni jambo kubwa na ni jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa sana kwa muda mrefu. Sasa nini kinachoendelea mimi sijui, lakini ukweli wao wameamua kutupa na wameamua kusema. Mimi ni nani hasa mpaka nipinge? Jambo kubwa ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari ni watu ambao ilikuwa inasemekana walikuwa wana mahusiano, walianzisha mahusiano yao, lakini waliwekeana mikakati ya kwamba kuna muda utafika lazima mambo yawekwe siri na sio kila mmoja aendelee kujua nini kinaendelea, lakini mwisho wa siku mambo haya yatakuja kujulikana tu, na sasa yamejulikana kwa sababu mapenzi ni kikohozi, waliimba washairi na watunzi wa nyimbo. Na sasa kwa Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari, mimi pia naweza nikasema yamewashinda, wameamua kukohoa na kila mmoja sasa anajua nini kinaendelea katika au baina ya wawili hao, kwa sababu siku zote mapenzi ya kufichana fichana wanasema hayafai na si mazuri. Kwa upande wangu naweza nikasema jambo hilo sasa Mendez yeye anakuwa kama amemaliza mchezo. Si mtu wa kuleta leta maneno mengi au wa kuleta drama ambazo hazieleweki. Yeye amekuwa akifanya vitu vikubwa na vizuri, lakini pia vile vile ni mtu ambaye anamaliza utata pale ambapo kunakuwa na utata au jambo fulani halieleweki, basi elewa kabisa kwamba Don Mendez anamaliza. Na hili pia la bibie Zari amelimaliza, na Mbosso amekuja kuweka comments yake pale moja kwa moja. Na mimi naamini kuna mashabiki wengi sana wa bibie Zari na wa Diamond Platnumz hapa mnaipata hii taarifa, na nyinyi mnayo sehemu yenu ya kudrop comment, na sisi moja kwa moja hizo comments zenu tutazisoma na kuona mna mtazamo au muono gani kwa hili ambalo amelifanya Simba. Mtego wake umekamilika kwa sababu alianza muda mrefu. Nimewakumbuka watoto, watoto nimewamisi, mpaka kuimba kwenye ile ngoma ya Inama ambayo amemshirikisha Fally Ipupa, msanii huyu kutoka Kongo, akasema kwamba anaishia kuwaona watoto huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram, lakini sasa watoto wamekuja. Ina maana kwamba huu ni mtego aliutega na ameweza kunasa, chambo chake kimefanya kazi. Huyu ni Simba bwana, hawezi kushindwa. Siku zote wanasema kwamba Simba mawindo yake huwa na kitu kikubwa, na hapa ameweza kumnasa mrembo wake, mpendwa wake bibie Zari Hassan, Zari the Boss Lady, boss wa boss lady mwenyewe. Mimi sina la kuongeza kwa sababu kila kitu tunakuletea hapa. Kazi yako wewe ni kuweza kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV, na utafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo mara moja utaibonyeza, na kuna kengele nayo utabonyeza hapo, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.